Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, as you know, mwishoni kabisa mwa mwaka 2018 kulitolewa taarifa ya nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kufunga ndoa mwaka huu, I mean 2019 ndio ilikuwa inatakiwa kufanyika siku ya Valentine Day, I mean February 14 mwaka 2019. Alikuwa muoe Bi Tanasha Donna Oketch all the way kutoka huko nchini Kenya. So ndoa yao ilikuwa inatakiwa kufanyika siku ya Valentine Day. Lakini kuna mapya yametokea tena. Ebane, mtu wa kwanza kabisa kutoa taarifa ya ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna alikuwa ni dada wa Diamond, namzungumzia Esma Dangote. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika, kuna mtu anataka kuoa siku ya Valentine Day. Haya, karibu wifi. Sijui kweli maana huyu kivuruge huyu, bora tupumue. So alitoa taarifa hiyo kwamba kuna mtu anataka kuoa siku ya Valentine Day ambaye ni Diamond Platnumz. Ilikuwa moe Bi Tanasha Donna Oketch. Bane, as you know, kipindi nyie mnapanga, pia Mungu naye anapanga ya kwake. Wakati huo huo pia jini Mkatakamba anafanya kazi yake kuhakikisha ndoa hiyo inavurugika. So Diamond Platnumz ilikuwa moe Tanasha Donna all the way kutoka huko nchini Kenya siku ya Valentine Day ambayo ni February 14 mwaka huu, I mean 2019. Ni siku chache sana zilikuwa zimebaki Diamond Platnumz aweze kumwoa Tanasha, ila ndo hivyo tena ebane. Moja kati ya watu ambao walikuwa wanaisubiria hiyo ndoa kwa hamu sana ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Siku ya juzi Diamond Platnumz kupitia interview aliyofanya na moja kati ya media kutoka hapa Afrika Mashariki alifunguka na kusema kwamba ndoa hiyo imehairishwa. So haitafanyika tena siku ya February 14 mwaka huu, I mean 2018. Bane, wengine tulikuwa tumeandaa pilipili tayari za kwenda pale Madale kupiga kipunga. Wengine tulikuwa tumeandaa kila zana kuhakikisha kwamba sherehe hiyo haitupiti, lakini ndio hivyo tena, Diamond Platnumz amecancel ndoa hiyo na kusema kwamba bado maandalizi hayajatimia kutokana na ndoa hiyo. Alikuwa ametarajia kwamba iwe design fulani kama royal wedding hivi, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ameamua kuicancel ndoa hiyo na kuisogeza mbele. So hakuna tena ndoa siku ya Valentine Day ambayo ni tarehe 14. I don't know hali ya Tanasha right now ikoje, cause design fulani kama alikuwa anawarushia watu vijembe hivi, lakini sio kwamba ndoa haipo, ndoa ipo, lakini imesogezwa mbele. So Wakenya wasiwe disappointed. As you know, Tanasha Donna Oketch anatokea huko nchini Kenya, wasiwe disappointed cause ndoa ipo, sema imesogezwa tu mbele. So Diamond ametumia nafasi hiyo kuahirisha ndoa hiyo na kusema kwamba ndoa yake anataka ihudhuriwe na watu maarufu kama kina Chris Brown na wasanii wengine wa nje kadha wa kadha, cause as you know Diamond Platnumz ni international artist. So ameamua kuicancel ili ndoa hiyo isiwe local sana, iwe international pia kama yeye mwenyewe alivyo international artist. Ebane, kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa wanaisubiria ndoa hiyo kwa hamu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. And as you know, siku ya juzi MC Pilipili aliweza kumvisha mchumba wake pete ya uchumba. Mchumba wake huyo inasemekana kwamba MC Pilipili amelipa pale takriban milioni 8 hivi. Ebana, sio mchezo. Huyo mdada ametolewa kama milioni 8 hivi. So mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliposti ile video clip inayomuonyesha MC Pilipili akimvisha pete mchumba wake huyo, akisha kuandika caption ifuatayo akionyesha majonzi pia kwa Diamond Platnumz kuisogeza mbele ndoa yake hiyo, I mean kuahirisha ndoa yake siku ya Valentine Day. Aliandika hivi: sipati picha wale waliokuacha wanavyokutazama. Mmoja eti anasema unaigiza, na kumbe MC Pilipili umsaidie na Diamond Platnumz, kwani yeye kila tarehe ikikaribia anasogeza mbele. Ona sasa anamsubiri Rick Ross aje ndipo afunge ndoa.
Sasa sijui hiyo ni harusi au tamasha. Area Majizo ameamua kufungia China tu. Sasa tunasubiri send off huku. Balaa lipo kwa Lemutu Super Brand. Kila siku yeye anaachwa. Yani kimsingi mji huu ndio pekee watu wanaanza honeymoon kabla ya kufunga ndoa. Kwamba Lemutus kila siku yeye anaachwa tu. Diamond Platnumz alikuja kucomment kwenye posti ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda, unaweza kumuita Baba Kaigan cause ana mtoto wake ambaye anaitwa Kaigan. Ebane, Diamond alicomment hivi: hahaha, ile MC Pilipili umenishinda tabia, unavisha pete wewe, unalia wewe. Ebane, hiyo video clip imetembea sana mitandaoni, imekuwa viral sana kwenye mitandao ya kijamii cause ni kitu cha ajabu sana kumuona mwanaume yeye ndo anavisha pete then yeye ndo analia. Wakati zamani tulikuwa tunaona wanawake design fulani kama walikuwa waamini hivyo wanachokiona wakivishwa pete na mwanaume, that's why walikuwa wanalia. But nowadays ule msemo wa bichwa limekuwa mwenge unazidi kudhihirika, cause wanaume ndo wanalia wakiwa wanavisha pete wanawake wao. Kama unavyomuona MC Pilipili hapo amemwaga machozi kabisa kabla hajamvisha pete mchumba wake huyo ambaye inasemekana kwamba amelipa mahali takriban milioni 8, sio mchezo. Ebane, so Diamond pia anamshangaa MC Pilipili kulia alipokuwa anaenda kumvisha pete mchumba wake huyo. Mtazame hapa jamaa akimwaga machozi. Ebane, ni tabu tena tabu kweli kweli. Wewe unaonaje kwa upande wako, ni sahihi au sio sahihi? Ila kwa ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna, wale ambao walikuwa wanasubiria ile Februari 14 waende wakapiga kipunga pale Madale, basi mjue kabisa ndoa haipo mpaka pale itakapotangazwa kwa mara nyingine tena. Ebane, hiyo clip ya MC Pilipili kumwaga machozi wakati akimvisha pete mchumba wake huyo wa muda mrefu, design fulani kama imewachukiza watu wengi hivi, sasa wale wanaume, na kuona kwamba ameonyesha kitendo cha unyonge hivi, kumwaga machozi wakati unamvisha pete mchumba wako ambaye umemtolea mali, design fulani kama watu wameona sio sawa hivi. As you see, Diamond pia amemshangaa MC Pilipili kumwaga machozi wakati akimvisha pete. Mmoja kati ya watu ambao wamechukizwa na kitendo hicho ni Konki Master. Hapa namzungumzia Dudu Baya. Pia naye amefunguka ya kwake, msikilize hapa.
Umeniuliza kwamba kwa nini siku hizi wanaume wakiwa wanachumbia au wanafunga ndoa wanalialia sana. Miaka ya zamani wanawake ndio walikuwa wanalia sana akija kuchumbiwa au kuolewa, kwa sababu anajua kuna wanawake wengi, kwa nini kapatiwa nafasi? Alafu wanaume zamani ndio walikuwa wamiliki wa mali kuliko wanawake. Kwa hiyo wanawake walikuwa wanalia kwa furaha, kwa sababu naenda kwenye maisha mapya, labda jamaa na magari na majumba na vitu kama hivyo. Lakini siku hizi wanaume wanaolialia kwenye uchumba kufunga ndoa, hawa ni wanaume ambao wanataka kuoa wanawake wenye pesa, wenye kazi nzuri. Kwa hiyo wanaona hii chance nimeipata kama kitonga, na ndio maana wanalia machozi ya furaha. Yeah.
Ebane, tukiachana na mambo ya MC Pilipili, turudi kwenye swala letu la ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Mambo ndo kama hivyo kwamba ndoa hiyo imeahirishwa, haitafanyika tena siku hiyo ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019. Tusubirie mpaka pale tarehe itakapotangazwa rasmi kwa mara nyingine tena. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram, yani IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time, nawapenda sana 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 tena sana.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.